Majira ya jioni, mvua za vuli, Dar es Salaam ilifunikwa na wingu jeusi lenye huzuni. Magari yalikuwa yakipita kwa kasi huku barabara za jiji zikifurika kwa maji. Jacobo, kijana mwenye umri wa miaka 28, alikuwa ameketi kando ya mtaa wa Msimbazi akiangalia maisha yanavyosonga mbele bila kujali huzuni aliyokuwa nayo moyoni. Jacobo alikuwa amezaliwa Kariakoo, sehemu yenye msongamano wa watu na pilikapilika zisizoisha. Maisha yake yalikuwa na changamoto tangu utotoni. Mama yake alifariki alipokuwa na miaka 4 tu, na baba yake aliolewa tena na mwanamke alikuwa na moyo wa chuma. Kila siku ilikuwa vita kwa Jacobo, akihangaika kutafuta nafasi ya kupumua katika nyumba ambayo ilijaa vurugu na unyanyasaji. Alipopata nafasi ya kujitegemea, Jacobo alijitahidi kujiunga na chuo cha ufundi Kurasini, akitumaini kwamba maisha yangekuwa bora. Hata hivyo, maisha hayakumpa nafasi ya kupumzika. Baada ya kumaliza masomo yake, hakupata kazi kwa muda mrefu. Alijikuta akifanya kazi za vibarua Kariakoo, akihangaika kulipa kodi ya chumba chake kidogo huko Buguruni. Mwaka uliopita, Jacobo alipata mpenzi, Halima, binti mrembo kutoka Temeke. Walipendana kwa dhati, lakini maisha ya Jacobo yalikuwa magumu kiasi kwamba hakuweza kumhudumia vizuri Halima. Halima, baada ya miezi kadhaa ya kushindana na hali hiyo, aliachana naye na kwenda kuolewa na mfanyabiashara tajiri. Siku ya leo, Jacobo alikuwa akitafakari maisha yake, akikumbuka ahadi zote alizowahi kutoa na ndoto zote alizowahi kuwa nazo. Alijua wazi kuwa hakuwa na mtu wa kumtegemea. Wakati mvua ikiendelea kunyesha, aliona picha ya mama yake ikirandaranda akilini mwake. Alikumbuka jinsi alivyokuwa akimkumbatia alipokuwa mtoto na kumwambia, "Mwanangu, bila kujali hali, lazima uendelee kupambana." Akiwa keti chini ya kivuli cha jengo lililojaa biashara, Jacobo alitoa daftari lake la zamani kutoka mfukoni. Aliandika maneno yafuatayo: "Nitabeba msalaba wangu. Hii ni safari yangu, si ya mwingine. Maisha yana maumivu, lakini sitakata tamaa. Pengine siku moja nitapata mwanga kwenye giza hili." Akaruka na kutembea polepole kuelekea nyumbani kwake. Maji yalikuwa yakimwagika kutoka kwenye paa za majengo na giza lilikuwa likitanda. Alijua kwamba maisha yalimpa sababu nyingi za kuacha, lakini moyo wake ulimwambia kate tamaa. Dar es Salaam ilikuwa ngumu, lakini kwa Jacobo matumaini yalikuwa taa isiyozimika. Hii ni simulizi kijana aliyekataa kufa moyo licha ya maumivu ya maisha. Hata kwenye giza nene la jiji, aliendelea kuamini kwamba nuru ipo mbele yake. Nitaubeba msalaba wangu, sehemu ya pili. Miezi 6 ilikuwa imepita tangu Jacobo aanze kazi katika duka la Juma. Licha ya changamoto za maisha, alikuwa na utaratibu uliomsaidia kusonga mbele, kuamka mapema, kufika kazini kwa wakati na kufanya kazi kwa uaminifu. Hata hivyo, bado kulikuwa na maumivu ya ndani aliyoyabeba kimya kimya. Siku moja alipokuwa ameketi kwenye benchi nje ya duka baada ya kazi, Juma alimkaribia akiwa na kikombe cha chai. "Jacobo, nimekuwa nikikuangalia kwa muda sasa. Unafanya kazi kwa bidii, lakini naona kuna jambo linakula moyo wako. Kuna kitu unaweza kushiriki?" Juma aliuliza kwa sauti ya huruma. Jacobo alitabasamu kwa uchungu. "Ni historia yangu tu, Juma. Kila nikijaribu kusahau, huzuni ya maisha ya nyuma hunirudia. Na zaidi, nina ndoto kubwa, lakini hazionekani kufikiwa." Juma alinyamaza kwa muda akifikiria maneno ya kumfariji rafiki yake. Kisha akasema, "Kila mtu ana historia yenye maumivu, lakini si lazima historia hiyo iwe kifungo. Ukiendelea mbele hatua moja baada ya nyingine, utashangaa jinsi mambo yanaweza kubadilika. Na kuhusu ndoto zako, usikate labda sasa ni wakati wa kuanza kufikiria hatua za kuyatekeleza." Maneno ya Juma yalimgusa Jacobo kwa undani. Usiku huo alipokuwa amelala, alijiuliza, je, nipo tayari kuchukua hatua nyingine? Je, ninaweza kujipa nafasi tena? Mwanga mpya wa matumaini. Asubuhi iliyofuata, Jacobo alifika dukani akiwa na mpango kichwani. Baada ya kazi, alimwambia Juma, "Juma, nataka kujifunza zaidi kuhusu biashara. Naomba uniambie jinsi unavyoendesha duka hili, jinsi unavyonunua bidhaa na jinsi unavyowashawishi wateja."
Juma alifurahi kusikia hayo. Hicho ni kitu kizuri, Jacobo. Nitafundisha kila kitu nilichojifunza katika miaka hii. Kwa wiki kadhaa zilizofuata, Jacobo alijifunza kila kitu kuhusu uendeshaji wa biashara ndogo. Alijua jinsi ya kupanga bidhaa kwa mvuto, jinsi ya kushughulika na wateja wakorofi na hata jinsi ya kutafuta masoko ya bei nafuu kwa bidhaa mpya. Kila siku alipokuwa akijifunza, aliandika maelezo kwenye daftari lake lile lile ambalo lilikuwa marafiki wake wa dhati. Safari ya biashara. Baada ya miezi 3 ya mafunzo, Jacobo alihisi yuko tayari kuchukua hatua kubwa. Akizungumza na Juma alisema, Juma, nimeweka akiba kidogo, si nyingi, lakini nataka kuanza biashara yangu ndogo ya kuuza vifaa vya simu. Unafikiri ni wazo zuri? Juma alitabasamu. Ni wazo bora kabisa, Jacobo. Dar es Salaam ni jiji la fursa, lakini ni kwa wale wanaothubutu. Mimi nitakusaidia kadri nitakavyoweza. Kwa msaada wa Juma, Jacobo alipata kibanda kidogo karibu na soko la Mwenge na akaanza kuuza vifaa vya simu, chaja, skrini za ulinzi na vifuniko vya simu. Alianza kwa mtaji mdogo, lakini alijua kwamba mafanikio yanahitaji uvumilivu. Maisha yanabadilika. Miezi 6 ilipita na biashara ya Jacobo ilianza kuzaa matunda. Wateja walimpenda kwa sababu ya uaminifu wake na huduma nzuri. Alipata kipato cha kutosha kuhamia chumba bora huko Tabata na hata kumudu kuwasiliana na dada zake waliokuwa kijini. Hata hivyo, siku moja Halima alitokea kwenye kibanda chake. Alikuwa amepungua sana, macho yake yakiwa yamejaa huzuni. Alisema kwa sauti ya chini, Jacobo, naomba unisamehe. Nimepitia mambo magumu sana. Yule mtu niliolewa naye alidanganya na kunitelekeza. Jacobo alijikuta ameduaa. Alihisi mchanganyiko wa hasira na huruma, lakini kisha alikumbuka mama yake ambaye kila mara alimwambia kuwa msamaha ni nguzo ya amani ya moyo. Halima, alisema kwa upole, nilikuwa maumivu makubwa uliponiacha, lakini nimejifunza kusamehe. Kila mtu ana safari yake na maisha hutufundisha kupitia changamoto. Naomba uwe na amani. Halima aliangua kilio na Jacobo alihisi amani moyoni mwake. Alijua kwamba huu ulikuwa mwanzo wa sura mpya maishani mwake.
Tukutane kipande cha tatu, nitaubeba msalaba wangu, sehemu ya tatu. Mwandishi ni mimi Google Author wa 13. Thanks kwa kusikiliza, achia komenti yako hapo, basi mimi nitapita nayo. Sehemu ya tatu pia, kama umependa simulizi hii, like hapo na uachie komenti yako, na mimi pia sina budi nitaiendelezea. Kwa WhatsApp 06 19 42 98 51, nitumie ujumbe niambie niunge kwenye group. Utapata simulizi za maandishi kede kede.